Bwana, vitu ambavyo amevisema leo mfanyakazi wa Nandy katika birthday ya Nandy ndio vitu ambavyo kila mtu vimemwacha mdomo wazi, na of course vimeibua hisia nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na imepelekea mpaka kuzua mijadala mirefu sana katika mitandao ya kijamii. Sasa unajua ni mambo gani nataka nikuwekee hapa ili uweze kufahamu na uweze kuona ni vitu ambavyo vya kutisha kwelikweli. Nataka nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutana taarifa zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update zetu zote ambazo tunakuwekea kila siku, kwa sababu sisi tunakupa update ambazo huwezi pata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa. Update za ndani kabisa ambazo zinagonga vichwa vya habari vingi katika mitandao ya kijamii nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Sasa kama unavyofahamu, mfanyakazi wa Nandy ambaye anaitwa Memo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vya siri sana. Tukaona Nandy akasawa ameposti na kusema kwamba umejua kuniliza. Baadaye akasema kwamba ilikuwa ni promotion ya nyimbo, lakini kiukweli kuna vitu vizito ambavyo vinaendelea katika maisha ya Nandy. Ni vitu ambavyo vinaweza kukashangaza, vinaweza vikakutoa machozi, kwa sababu ni vitu vigumu kweli kweli kuvivumilia, na hata ni vitu vigumu sana kuvitangaza. Kama sio una moyo mgumu, ni ngumu sana kuvivumilia vitu kama hivi. Kama unavyofahamu, Nandy ni African Princess, anajiita hivyo na record label yake inaenda kwa jina hilo, na of course na wasanii mmoja tu ambaye ndo Yami yupo kwenye record label hiyo. Sasa achana hivyo vyote, kuna huyu mfanyakazi wa Nandy na tumeona kwamba akiwa anaenda sana viral na ametolewa na Nandy na kusema hivyo kwa sababu tumeona hata katika ngoma ambayo amefanya ya Totolimi ndo nyimbo yake ambayo imependwa sana na watu wengi, na ukiangalia katika page yake ya Instagram amepata umaarufu mkubwa kutokana na nyimbo ambayo alifanya kama video vixen kwa Nandy ambayo ya Totolimi. Na of course bonge moja la ngoma, hatuwezi kuficha hilo, ni bonge moja la ngoma ambalo limeenda shule kweli kweli, na nyimbo moja kali sana ambalo watoto wa kike wanapenda sana kucheza nao. Sasa kuna vitu ambavyo ameviandika katika kurasa wake huyu mfanyakazi wa Nandy anaitwa Memo, jina lake ambalo anatumia katika mtandao wa kijamii anaitwa Memo Nandy. Katika kurasa wake wa Instagram unaweza kumpata hivyo. Hata ukienda sasa hivi ile post bado ipo kwenye upande wa Insta story, unaweza ukaenda pale ukaichungulia na ukaona vitu ambavyo nakwambia vimekaaje kitaalamu. Anaitwa Memo Nandy ambaye anaitwa Memo, ajiita Nandy Festival Naya Sister. Kuna vitu ambavyo anavifanya ni vya siri siri, lakini vimewekwa wazi, yani vimekaa wazi sana. Ni vitu ambavyo vinaweza vikakuumiza hata mwenyewe ukiviangalia. Ndio maana nakwambia kwamba unavyoishi na mtu basi unatakiwa kuishi naye kwa akili kweli kweli. Hata kama ni mume wako, hata kama si ndugu yako, unatakiwa uishi naye kwa akili kweli kweli, kwa sababu ni vitu vigumu kweli kweli. Sasa kuna mambo ambayo na huyu Memo mfanyakazi wa Nandy ameviandika, ni kitu ambacho wengi wameshtuka kweli kweli na kuona kwamba kumbe Nandy anastahili pongezi, anastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu ni vitu vizito ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake. Ni vitu ambavyo vinamuumiza sana, yani vitamuumiza sana kwenye maisha yake. Ni vitu vigumu kweli kweli ambavyo Nandy anavipitia. Yaani ukiangalia ni vitu ambavyo unaweza kusema kabisa hivi Nandy anastahili pongezi kubwa kwenye maisha yake. Sasa kama nilivyokuambia, huyu mfanyakazi Memo kuna vitu ambavyo ameandika kwenye peji yake, ndio vitu ambavyo vimewashtua watu wengi. Sasa kwenye peji yake moja kwa moja huyu mfanyakazi Memo ameandika na kusema kwamba asante sana kwa kunilea kwa kipindi chote, na ninashukuru sana kwa sababu ulikuwa unanitunza na ulikuwa unanipa kila kitu, lakini hata ingekopo wewe ni ngumu kuvivumilia. Hata ingekopo wewe ni ngumu kuvivumilia. Ulikuwa unanipa mpaka boxer nafua, lakini ulikuwa unanipa mpaka boxer nafua, na ulikuwa huoni kuna madhara yoyote, lakini kwa sasa hivi haya ndo matokeo yake. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, Nandy kule ndani kuna mwanaume mmoja na kuna Nandy mwenyewe pamoja na mtoto wake. Sasa najiuliza maswali mengi kwamba hizi boxer ambazo alikuwa anafua Memo ni za nani? Ndo maswali mengi ambayo wengi walikuwa wanajiuliza. Wengine wanasema kwamba huenda ni nguo ambazo alikuwa na za baba mtu ambaye ndo alikuwa anapewa nafua huyu Memo, yani inamaanisha nguo za Billnass labda ndo alikuwa anazifua, ndo maana mpaka anasema ni ngumu sana kuvumilia. Manake hizo nguo boxer, manake sana maanisha alizokuwa anazisema ni za Billnass au ni za nani? Kuna nani mwingine anaishi pale kwenye nyumba ya Nandy? Mpaka Memo anapelekea kusema kwamba nilikuwa nafua mpaka boxer, nilikuwa nafanya vitu vyote.
Yaani kuna vitu ambavyo Memo anataka kutuambia lakini vinafichwa fichwa. Lakini sasa wataalamu wa mambo, wazee wa kuunganisha dots moja kwa moja anakuambia kwamba hizi nguo ambazo Memo alikuwa anafua ni za Billnass. Huenda alikuwa anabwagiwa nguo zote Memo afue. Wakati huo Nandy akiwa zake busy na mambo yake mengine. Sasa ni vitu ambavyo Memo analalamika sana, ni vitu ambavyo Memo anaumizwa sana na vitu ambavyo of course kila mtu vimemgusa, na wengi wakawa wanapendekeza kwamba hata unavyokuwa upo na mume wako ndio upo busy na kazi zako, lakini ni vizuri nguo hata za ndani za mume wako ufue mwenyewe. Sasa kumbwagia mwenyewe Memo inapelekea vitu vingi sana, kujua vitu vingi sana ambavyo ni vya asili kweli kweli katika maisha yenu nyie ambayo mnaishi. Yaani maisha manake ya Nandy pamoja na Billnass, yani inakuwa unampa vitu vingi sana vya uhuru kuvijua mfanyakazi huyu hapa. Ni vitu ambavyo kidogo vya kusikitisha, ni vitu ambavyo vimewaliza watu wengi sana na wengi wameumia kweli kweli baada ya hivi vitu vyote ambavyo Memo ameandika. Ni unaweza kutoka machezo ukipita pale kwenye Instagram yake, page yake, ameviposti hivyo na ameonyesha huzuni kubwa, kwa sababu ukiangalia alivyokuwa anaandika, hata ukiangalia emoji ambazo alikuwa anatumia mule ndani ni emoji ambazo za masikitiko makubwa sana. Sasa wengi wakawa wanamwambia kwamba hapa unatakiwa tu uondoke, kwa sababu kama imefikia mpaka stage hiyo basi hapa hakukufai tena, uondoke tu uanzishe maisha mengine. Lakini ukiangalia Memo hata mwenyewe pia alifunguka kwamba anafanya pale kazi kwa ajili ya kujipatia kipato, kwa sababu ana mtoto, ana familia, anataka kupata pesa ili aweze kujikimu. Huenda pia anavumilia vyote kutokana na kutafuta pesa ili aweze kujikimu na kuendelea na maisha yake. Wengine wakaambia kwamba Memo basi toka hapo rudi nyumbani, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu ndo kama hivyo, yeye ndo tegemezi wa familia pamoja na mtoto, anategemeza familia upande wa wazazi wake pamoja na mtoto wake pamoja na mume wake. Huenda mume wake labda afanyi kweli kazi yoyote, yupo tu akitegemea kwamba mke wangu ataleta pesa. Inawezekana Memo analipa pesa nyingi sana pale kwa Nandy. Hatujui nini ambacho kitaendelea, basi ni wengi ambacho tunakisubiri, nini ambacho kitatokea kwa Memo, nini ambacho kitajiri. Na ukiangalia leo ni siku ya kuzaliwa ya Nandy. Nini ambacho kitaendelea, Nandy atajibu au Nandy ataendelea kujikausha zake kimya? Tunasubiri majibu mengi, na pia natamani kuona comment yako hapo sehemu ya comment section. Nini unahisi Memo atakifanya au nini unahisi kwamba kitaendelea kutokea? Tunaachia hapo comment sehemu ya comment section.